Maisha ni kama movie ambayo tunajua mwanzo na mwisho wake. Mwanzo ni pale ulipozaliwa na mwisho ni pale unapokufa. Movie ambayo huwezi kuipeleka mbele wala kuirudisha nyuma, lakini unaweza kubadilisha chochote kinachoendelea kwa sababu moja tu, wewe ndio mwigizaji mkuu. Sasa jiulize, je, unataka iwe kama movie ya Kikorea au movie ya Kibongo? Jini anataka kuvuka barabara, anaangalia kulia na kushoto, jambazi anaenda kuvamia, anavua viatu mlangoni. Ngoja nikwambie kitu mshikaji wangu, wanasayansi wanasema kila mtoto alizaliwa akiwa na akili sawa na mwenzake, lakini kinachokuja kutofautisha ni katika hatua za ukuaji. Sasa sitaki kuamini eti kwa sababu huyo amezaliwa kwenye familia ya kitajiri basi anaweza kuwa na akili sana kuliko yule aliyezaliwa kwenye familia ya kimaskini. Hapana, ni mtazamo wako tu. Mtazamo juu ya mambo yanayotokea kila siku, mtazamo juu ya mambo yanayokurudisha nyuma kila siku. Sikiliza nikwambie kitu ndugu yangu, siku zote ota ndoto zako ukiwa umefumba macho na ishi ndoto zako ukiwa umefumbua macho. Na kama utashindwa kukamilisha ndoto yako leo, basi kuna mtu atakuja kukuajiri ili ukamilishe ndoto yake. Acha kuwaza kubadilisha mambo ambayo tayari yameshatokea, anza kuwaza kubadilisha mambo ambayo yatatokea baadaye na yawe kama unavyotaka wewe. Ni ujinga wa kiwango cha lami na uwezo mdogo sana wa kufikiri kukaa unawaza kuwa eti ningezaliwa mtoto wa rais ningefanya hiki au hiki. Anza kuwaza kuwa nataka mwanangu awe mtoto wa rais, na hiyo itakufanya wewe upambane hadi uwe rais, kwa sababu jana sio leo na leo sio kesho, ila kesho inajengwa leo. So kaka yangu, dada yangu, mabadiliko ni leo. Fanya kitu leo kuibadilisha kesho yako. Usikae unajidanganya eti kila kitu kimeshafanyika na kuna kitu kipya unaweza kukifanya. Huo ni woga mkubwa sana. Mfano, television imegunduliwa miaka 90 iliyopita, kompyuta imegunduliwa miaka 70 iliyopita, internet imegunduliwa miaka 50 iliyopita, smartphone miaka 25 iliyopita, Facebook miaka 13 iliyopita, Instagram, Snapchat, WhatsApp hata miaka 10 haijafika bado. So ni vitu vingi vimegunduliwa hata miaka 100 haijafika. Je, wewe unashindwa kufanya nini leo ukawekwa kwenye historia ya kesho? Siku zote katika kufanya mabadiliko hutakiwi kukata tamaa. Ni watu wachache walioamini katika mabadiliko na ndio wameifanya dunia iwe hivi leo tunavyoiona. Sasa jiulize, kwa nini wewe usiweze? Je, wao wameumbwa na Mungu mwingine? Kwa sababu tunaamini kuwa wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na Mungu ni mmoja. Inachekesha sana leo kuna watu wanahangaika kuitafuta furaha kwenye maisha yao. Rafiki yangu, kuitafuta furaha hakukufanyi uwe na furaha. Unapaswa ujue kuwa furaha ya maisha yako kwa kiasi kikubwa inategemea ubora na uwezo wa mawazo yako. Narudia tena, furaha ya maisha yako kwa kiasi kikubwa inategemea ubora na uwezo wa mawazo yako. Peace.